Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa watakatifu, abariki maji haya, na sio maji tena, ila ni damu ya Yesu. Nimekuja kuosha kila roho ambayo ilitamkwa katika uzao wa hii familia. Iwenda ni madawa, iwenda ni uchawi, iwenda ni maagano, iwenda ni roho ya familia, iwenda ni damu ya ukoo, iwenda ni vitu ambavyo vilisemwa kutokana na majina yao ambayo walitoka ndani. Baba, natangaza maji hii inapoanguka kwa maisha yao inawafungua. Macho yao inafunguliwa kwa jina la Yesu. Maisha yao inafunguliwa kwa jina la Yesu. Na separatisha maisha yao na chochote kinachoitwa dawa. Na separatisha maisha yao na chochote kinachoitwa maagano. Na separatisha maisha yao na kila ambacho ni roho ya adui. Baba, ninawafungua kupitia damu hii. Nafungua maisha yao kupitia damu hii. Macho ya kijana Saimo inaona na macho ya huyu msichana inaona. Hakuna chochote cha uchawi ambayo kitasimama katikati yao. I speak the blood of Jesus. Osha maisha yao kuanzia leo. Na warudishia ufahamu wa mbinguni. Na waupa uwezo wa mbinguni. Na waupa mamlaka ya mbinguni. Asante maana wewe ni Bwana. Baba, wakati uliweka Adamu na Eva katika shamba ya Edeni, Shetani alipotokea akawafanyia kila alichowafanyia. Maandiko yanasema ya kwamba walienda kinyume na maagano uliyokuwa umewaambia, na macho yao ikafunguka wakaweza kujiona. Baba, natangaza maji haya ni damu ya Yesu Kristo, ikafungue watu hawa macho, ikafungue familia hii macho, ikafungue Saimo macho, ikafungue Christabel macho. Baba, kuanzia leo wakajitambue, kuanzia leo wakajione, na kuanzia leo wakajijue. Kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.